J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.
Watoto wa Mudi waendelee kutupigia kelele mtaani. Kesho ni kumpigia pira lile, tunahakikisha lile kundi ambao ameliita yule nani, yule Mudi yule, tunahakikisha kesho wanaanza kusambaratika pale pale. Yaani baada ya kichapo wale wazao waliowaita juzi, tunahakikisha wanaanza kusambaratika kesho pale pale Benjamin Mkapa. Hakika kesho tunaenda kumpigia pira Winome.
Sawa. Sawa, tumeona mchezo uliopita wa ligi kuu, mchezo wa raundi ya pili, mliweza kupoteza kwa chuma 2 katika ule uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Unadhani hivi sasa mazoezi ambayo timu yako inafanya Victown hali ikoje kuelekea katika mchezo wa kesho?
Kinachotuchagiza mpaka sasa hivi ndio maana hasira tulizokuwa nazo mpaka sasa hivi ni moja kati ambao tunakumbuka zile goli za huyo zilizompa jeuri mpaka leo anasema mgeni mwalikwa Kibu Denis. Na hizo sasa huo ukandaji huo naweza nikasema yale magoli yalikuwa ya ukinyemba. Sasa kama kweli sio magoli ya ukinyemba, angalia siku ile alivyofunga zile goli mpaka anaburuta chini anajifanya Pogba yule. Sasa mbona juzi juzi tumeona amefunga lakini tujaona kuburuta miguu chini. Wale ni ukinyemba. Sasa siku ya kesho tunakwenda kujiuliza tulipigoje pigoje zile mbili. Siku ya kesho ni kwenda kujiuliza tuliwakosa kosa wapi kule Mkwakwani Tanga mpaka refari yule anaamua kuwabeba watoto wa Mudi, zile goli zetu mbili zinakataliwa zinatiwa mfukoni. Yaani hizo ni hasira ambazo naweza nikasema mechi ya kesho kama mechi ya kisasi. Sasa ogopa sana mtu anayekuja anasema kwamba mechi hii ni ya kisasi na ina chuki ndani yake. Kama mnakumbuka watoto wa Mudi alimdunda na shabiki wa Yanga. Sasa kesho tunakwenda kuwapelekea lile pira kwamba mpira sio kupiga shabiki walikuwa uwanjani, bali mpira unachezwa uwanjani, kwa sababu wale watoto wana imani mbovu. Wanakwambia mshabiki wa Yanga akienda wanakwenda kuloga kwenye mechi zao. Kumbe mpira ukisajili wachezaji ambao wanajua nini maana walichokwenda kukitafuta pale uwanjani, anajua tu hakuna cha kulogwa. Kwa hiyo kesho kwenda kuchukua pointi 3 na kwenda kuwafundisha soka kwamba sio ugomvi, soka ni amani. Kwa hiyo sasa kesho hasira nilizokuwa nazo hizo za, yani Kibu Denis nitakwenda kumuuliza kwanza zile chuma mbili alizipataje? Kibu Denis huyu mwenye jina jepesi kama mgogo, yani yule mpaka kesho huwezi amini, nikiwa kama rais wote Tanzania namuota Kibu Denis alinifungaje fungaje zile goli. Sasa kesho ni siku ya kwenda kumuuliza. Nakwambia si wanasema mgeni mwalikwa, mgeni mwalikwa lazima afane na ile shughuli. Sasa kesho nataka niangalie huyu Kibu Denis ambaye sasa sielewi sasa akiwa mgeni mwalikwa atacheza ama atakaa jukwani. Sasa ndo sijaelewa hapo. Kwa sababu haiwezekani mgeni mwalikwa huyo huyo tena acheze. Sasa ni vitu tofauti. Sasa kesho ni kwenda kumpigia lile pira kwamba Kibu Denis tulizipataje goli mbili, zile goli mbili? Kingine na kwenda kumuuliza alizipataje zile penati mkoani Tanga. Kesho kama nilivyokueleza, naomba refari wa kesho awe si wa mchongo, asimamie sheria 17 za soka ambazo hazifungamani na klabu yoyote, si kwetu si kwao. Hakika akija refari ambao anasimamia sheria 17 au zikaongezeka 30 kabisa, kesho Simbilisa atoke pale tena mapema tu tunamuamba. Yaani kipindi cha kwanza tunaenda mapumziko na hakikisha tuna mbili.
Bwana, una uhakika?
Nimesema hivi kama nilivyokueleza nikiwa kama rais wote Tanzania, nimechungulia mpaka sasa hivi. Yaani tangia ile majuzi ile kabla hawajaitwa wale wazee zilikuwa 5. Sawa? Sasa baada ya wale wazee wale kuitwa sasa wakaanza kupangusa moja moja, na mpaka sasa hivi hizi 3 wanashindwa kuzinasua kwamba sasa zimenasa kwenye ulimbo. Yaani mpaka sasa hivi inasoma 3. Sasa wale wazee wale baada ya kudundwa kesho Kama alotoka Kimasichana atarudi Kimasichana, alotoka Bonyokwa atarudi Bonyokwa. Yaani kesho ni siku ambayo ya kwenda kuwasema. Alafu watoto wa Mudi. Nani kocha anaweza kashinda mechi hata 8 mfululizo, wakija kidundwa na Yanga tu soko mwako linapoanzia. Sasa huyu Robert mwenye jina jepesi nimemwona kaja na kibajaji hapa. Nimesema huyu sidhani kama tutakula naye Christmas. Nimesema kesho tunakwenda tunamdufua yule. Nasema kwenye sikukuu ya Christmas sijui kama tutakula naye huyu. Nasema watoto wa Mudi na sio wajua nani? Watoto wa Mudi hata kama ametanguliwa. Yaani wakiona muda unazidi kwenda, wanaanza kurusha machupa, wanaanza kupiga mikelele kwamba huyo kocha aondoke. Sasa wakishapigika chuma mbili, alafu akiangalia timu ile ieleweki pale ndani, wao nafikiri kinachofuata ni kung'oa viti.
Sasa tumalizie, toa ahadi yako kama kweli una hakika. Toa ahadi hapa nzito kabisa. Watu wanataka kusubiria ahadi yako nipi kuelekea katika mchezo wa kesho.
Nikiwa kama rais yoyote Tanzania, narudia kama matangazo ya vifo, nasema mechi ya kesho zimenasa chuma tatu mpaka sasa hivi. Na kesho kama matokeo yatapungua, wale wazee watazipangusa hizi chuma tatu ambao mpaka sasa hivi wanashindwa kuzipangusa. Maana zilikuwa tano. Hizi tatu hizi zimenasa hizi. Sasa wakipindua matokeo ya 3-0, wakaondoka na ushindi pale Benjamin Mkapa, nikiwa kama rais wote Tanzania, mpira ule ukiisha pale amechukua pointi 3 pale. Kila mwana Simbilisi naomba nikabe uwanjani pale anidai 20,000 20.
Bwana we.
Nimesema naomba mpira ukiisha kesho naomba nidai 20,000 20. Wakiona hela mimi swapi, mavazi yangu anayajua. Wachukue magwanda yangu yote, mimi nitaondoka uchi majoe. Hey, kabisa kabisa. Kesho hawatoki. Muhe alishajisemea, CV Umanda Makonde akashazungumza, ukichimbie uchichimame. Ukichimbia mchale ukichimama mpanga. Yaani ukikimbia mshale ukisimama panga. Yaani kesho wale wakikimbia himo, wakipaki basi himo. Sisi kesho hatutaki mpira wa kwenda kupaki basi. Kesho ni kwenda kushambulia kama nyuki mwanzo mwisho. Watoto hao tunakwenda kuwapigia pira winome. Na hisi pira winome nyinyi mnalijua shehe. Kwa sababu kesho golikipa yule ambaye anatemaga ile mipira ile. Sasa kesho ajaribu kudive kufuata ile mipira afu ateme. Mzize yupo karibu karibu. Wakijaribu sijui kupunch, amuulize mwenzake kilichomkuta Manula. Mpaka leo yuko Morogoro kule. Bandama zote zimeenda upande. Aziziki huyo. Na juzi tumeshuhudia mwingine akavunjika maini pale. Yule golikipa wa Singida yule. Sasa kesho yule Salimu yule. Naomba chonde chonde siku ya kesho amwekee ambulance karibu karibu na waje kesho na magolikipa wanne. Maana kesho tunavunja mmoja baada ya mwingine. Salimu namuona kipindi cha kwanza hatomaliza na watuletee mwingine na hatomaliza na watuletee mwingine kesho. Bwana, ushawahi kuona mboga alojeruhiwa? Sasa kesho tunaingia uwanjani kama mboga alojeruhiwa. Nimekwambia haturudi nyuma. Wazungu wanakuambia not street not surrender. Kesho hakuna kurudi nyuma. Yaani kesho ni kwenda kushambulia mbele tu. Haiwezekani mimi nifungwe na Kibu Denis mwenye jina jepesi kama mgogo 2-0. Haiwezekani wachukue kombe lile Mkwakwani Tanga ambalo limaisha ni kombolela Butoa kwa wenzio. Goli zangu mbili zinakataliwa.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.